Wakati wa zoezi la kuhakiki majina ya wapiga kura katika vituo vilivyopangwa kwa ajili ya kupigia kura likiendelea nchi nzima, jijini Dar es Salaam, imebainika baadhi ya karatasi zenye majina hayo zimechanwa na watu wasiojulikana na kuwafanya baadhi ya wananchi ambao hawakufanikiwa kuyaona majina yao kushindwa kuelewa mustakabali wao. Channel 10 imekumbana na sakata hilo katika kituo cha kupiga kura cha Tandale, ambapo baadhi ya wananchi waliofika kuhakiki majina yao kama ilivyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakidai kutokuyaona, huku wakishuku kuwa huenda karatasi zilizochanwa ndizo zenye majina yao. Wakizungumza na Channel 10 wamesema kuyaona majina kunawapa faraja na kujiamini kuwa sasa wao ni wapiga kura halali.
Jina langu nishaliona tayari. Nachongoja tarehe 25 nije kumaliza kazi, kupiga kura nikapumzike. Nyumbani tena sio hapa. Hatua 200, 200 na ngapi naenda kukaa, ina haja kukaa hapa, ningoje niko chakula ishapiga.
Umeshaliona?
Nimeshaliona.
Labda unazungumziaje?
Mazungumzo yangu kwamba nashukuru kwa kuliona jina langu, lakini jina la mwenzangu bado sijaliona.
Na unazungumziaje sasa hizi ndio kampeni za lala salama?
Hizi lala salama kwa hali hii naona kama inaweza kuwa na utata kutokana na watu na kwanza wanachana karatasi za matangazo ambayo tunashindwa kuelewa majina yako wapi. Sawa. Lakini tuna hakika kwamba yataonekana huenda. Na tukishafanikisha hilo basi sio mbaya kazi. Tarehe 25 kesho kutwa tu.
Tandale jina lake Semeni. Unaona jinsi ambavyo wameshana. Ina maana inawezekana jina lake lisionekane. Sasa sisi itakuwa vipi, ama atapiga kura ama hatopiga?
Mimi jina langu nimeshaliona, nilikuja kuangalia na la mume wangu na la mwanangu, wamenituma niwawakilishe na yote nimeshayaona. Tunangojea tarehe 25 tuje kupiga kura. Nafikiri sisi tunaweza tukawa wa kwanza hapa.